Je, uko ndani ya mkoa wa Tabora na ungependa kusafiri nje ya mkoa au kusafirisha mzigo na vifurushi kwa usalama na kwa bei nafuu kabisa? Ondoa shaka kuhusu hilo. Friday Agent ni wakala wa mabasi yote yaendayo mikoa yote Tanzania. Friday Agent kwa sasa wanakutangazia wewe mwananchi na mkazi wa Tabora kuwa wanakatisha tiketi za mabasi kwa abiria wa mabasi yaendayo mikoani na wanatuma na kupokea mizigo na vifurushi kutoka mikoa yote kwa bei nafuu kabisa. Ukiwa Friday Agent, uhakika wa safari na mabasi salama yenye uhakika wa safari isiyokuwa na bugudha wakati wa safari, kwani mabasi hayo ni imara na yamekidhi viwango vya abiria kufika na kufikisha mzigo kwa wakati. Friday Agent wanapatikana stendi kuu ya mabasi mkoani Tabora. Ofisi zetu zipo barabara ya vumbi kuelekea Toronto, mkono wako wa kushoto, jengo namba 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0621529067 au 0742929405. Friday Agent, usafiri wa uhakika.
Siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa wananchi Young Africans pamoja na wapenzi wa soka hapa nchini imewadia, ambapo hii leo tunaenda kushuhudia mchezo mkali kwelikweli katika uwanja wa kimataifa wa pale mjini Cairo, Young Africans akiwa ni mgeni wa National Al Ahly katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika kunako hatua ya makundi, ikiwa ni mchezo wa mwisho wa kutamatisha hatua ya makundi. Young Africans na pia na National Al Ahly ni timu zote ambazo tayari zimeshafuzu kunako hatua ya robo fainali. Mchezo wa leo ni muhimu kwa timu zote mbili ili kuweza kutafuta nani aweze kuongoza kundi D kunako msimamo ule wa kundi katika hatua ya makundi. Mimi ni Karibu Mashaka, nipo na Benito Msana aweze kuangazia dakika 90 za Young Africans dhidi ya National Al Ahly zinaweza zikawa za namna gani, lakini pia zinaweza zikawanufaisha timu gani kuelekea mchezo huu ambao utapigwa kunako majira saa 1 kamili za jioni kunako pale ardhi ya Mafarao pale nchini Misri. Beni, Young Africans wameshasafiri takriban ni siku ya tatu leo kama sio ya nne kama sijakosea, wapo nchini Misri katika mji wa Cairo kwa ajili ya mchezo wao wa mwisho dhidi ya National Al Ahly.
Yeah. Misri, yeah. Yeah.
Mchezo wenyewe utacheza saa 1 na wakati tunasubiria mchezo huu Beni, jana katika press ya waandishi wa habari tuweza kupata wasaa kusikiliza kauli mbili za makocha wawili tofauti. Tunamaanisha kocha wa timu ya National Al Ahly akizungumzia kuelekea mchezo huu wa leo, lakini pia Miguel Angel Gamondi naye pia akizungumza kuelekea mchezo wa leo. Na moja ya vitu ambavyo kocha wa National Al Ahly aliweza kuzungumza, Marcel Koller alisema kwamba ana kazi ya kufanya katika mchezo wa leo kwa sababu aliweza kuwatazama Young Africans katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya CR Belouizdad na kuweza kuona ni timu ambayo inacheza mpira mzuri lakini pia yenye ushindani. Lakini kwa upande wa Miguel Gamondi, kocha wa Young Africans, naye pia aliweza kuzungumza mchezo huo, namna ambavyo anawaheshimu National Ahly, lakini pia na namna ambavyo soka lake linavyokuwa anapokuwa katika uwanjani. Kauli za makocha wawili kuelekea dakika 90 Beni na uzito wa mechi, tunaweza kuitafasiri vipi kuelekea mchezo wa leo?
Ni kauli ambazo zinaonyesha kuheshimiana kwa kila kocha kwamba haijalishi ni Al Ahly au haijalishi ni Yanga.
Naam.
Inapokuja swala la dakika 90 kila timu inakuwa ina mipango kazi yake na kila timu inakuwa ina ukubwa wake wa namna ambavyo inavyocheza, kwa sababu timu zote mbili zinajiandaa mazoezini, kila mtu na mpango kazi wake.
Naam.
Kwa hiyo makocha hawajui ni kitu gani ambacho anakwenda kukutana nacho ndani ya dakika 90, lakini kinachokuwa kinafahamika kwa makocha wa pande zote mbili nadharia ya kile ambacho kimewahi kutokea nyuma kule, kwamba labda Yanga kwenye mchezo wa raundi ya kwanza dhidi ya Al Ahly toka sare na kila mtu alitazama, yes, kwa kila mtu alitazama kiufundi namna ambavyo walifanikiwa na namna ambavyo kila mtu hakufanyaje hakufanikiwa.
Okay. Ya kufungana goli 1-1.
Kwa hiyo hiyo ni kauli ya heshima kwa makocha wa pande zote mbili, na hii inaonyesha namna gani ambavyo Al Ahly, kocha kupitia kocha wao Marcel Koller anavyoheshimu mpinzani, namna ambavyo anaziendea mchezo yote ile, na ndio sifa ya makocha Wakubwa duniani. Hata ukimchukua sasa hivi Pep Guardiola ambaye tunasema ndio top coach duniani, ukimwambia anaenda kukutana labda na QPR, timu ambayo inashiriki championship, au anakwenda kukutana labda na Hull City, anakuambia kabisa mimi nakwenda kuheshimu wapinzani kwa sababu una wao wamejiandaa kama ambavyo sisi tunajiandaa.
Hull City. Kwa sababu wanaelewa mpira dakika 90.
Yeah, bila kujali Madaraja ya timu zote mbili.
Mbali na mipango.
Kwa hiyo anachokizungumza kinakuwa kina uhalisia na makocha zote mbili wote wawili wanajua namna ya kuheshimiana na kuheshimu mchezo.
Tukiangalia vikosi vya pande zote mbili, Young Africans lakini pia na National Al Ahly Beni, mchezo utakuwa na upinzani kiasi gani ukiziangalia timu zote mbili namna zinavyohitaji alama tatu kuweza kuongoza kundi? Al Ahly amefanya hivyo mara kadhaa, mara nyingi zaidi nafikiri katika michuano hii kwa kuongoza kundi na pia kukaa nafasi ya pili, lakini pia haikuondoa ubora wake. Nakumbuka msimu kama 2017 kama sio 18 alishika nafasi ya pili, Wekundu wa Msimbazi wakiongoza, lakini pamoja nayo akaenda kuchukua ubingwa.
akaenda Ilikuwa ni 2019 2020.
Okay.
Yes, akaenda akaongoza akawa bingwa.
Naam.
Kwa hiyo ni kweli kwamba Al Ahly yenyewe kuna namna ambavyo unaweza isianze vizuri kwenye ligi ya mabingwa kulingana na namna ambavyo wanakuwa wamejiseto, lakini kwa aina ya kikosi kilichopo, vikosi vya pande zote mbili, kwa upande wa Yanga na upande wa Al Ahly, inaonekana Ahly kidogo wachezaji waliopo nao madaraja yao ni makubwa zaidi. Simeona unazungumza watu kama Hussein El Shahat, wakina Anthony Modeste ambaye amesajiliwa kutoka Borussia Dortmund ya Ujerumani, Pestau mchezaji ambaye alitolewa Brighton ile ya moto kabisa ya nani yule Graham Potter akaja akaletwa Afrika, akacheza Al Ahly.
Borussia Dortmund
Lakini mbali na hapo wachezaji wengi sana ambao kiufupi kaliba yao ni ya kimataifa zaidi, kina nani yule bwana mdogo yule Mtunisia yule Reda Slim yule ambaye fullback yule bwana mdogo, kuna nani yule Imam Ashur, au wachezaji hao ambao tunawazungumza na yule nadhani top scorer wao yule nani yule Black anaitwa nani yule top scorer, kuna top scorer wao mmoja pale kwa upande wa Ali no, kwa upande wa ligi ya mabingwa ambaye anacheza pale. Maana yake ni kwamba ni kikosi ambacho madaraja, yani unavyotaja daraja moja baada ya jingine, yani unavuka daraja moja kwenda daraja jingine, unakuta kuna wachezaji ambao wanastahili kucheza kwenye hilo daraja wakiwa na Al Ahly. Kwa hiyo kitu tu ambacho kipo saizi mimi nachokiona, bila kujarisha ama bila kutokujali aina gani ya matokeo ambayo yanahitajika, kwa sababu timu zote mbili hazina cha kupoteza, lakini tutakwenda kuangalia utofauti wa madaraja ya timu zote mbili kwamba Young Africans ina madaraja ambayo tunasema labda ni middle table class kwa sasa hivi, lakini Al Ahly unavyowazungumza madaraja ya wachezaji walionao kiufupi ni tofauti kabisa. Asilimia kubwa ni wachezaji ambao ni international player zaidi, yani ukimchukua mchezaji unaweza ukampeleka hata Ulaya akacheza bila wasiwasi yoyote ile. Kwa hiyo kwa aina ya timu zote mbili mimi nadhani tutaenda kuentertain tu kwa sababu ni mchezo ambao hauna vitu vingi. Ndio maana hata ukiona Yanga walipofika Misri walikwenda kuwatembelea Al Ahly, kitu ambacho ni cha tofauti sana kwenye mpira wa Afrika, kwamba labda itokee labda Ahly aje Tanzania, atoke hapo labda anaenda kucheza Simba, kucheza na Yanga au Azam au timu yoyote tu hapa, akaenda Hiyo ni changamoto sana, sababu wao tunajua akija hapa anakuja na mapipa, kila kitu, chakula hadi maji ya kunywa, anakuja na hadi wapishi.
Hakika anaenda kuwatembelea.
Lakini kitu ambacho ni cha tofauti kabisa, Young Africans wamekwenda kule, wamekwenda kuwatembelea mpaka wamefanya interview kwenye baadhi ya media zao ambazo zinamilikiwa na Al Ahly. Maana yake ni kwamba ni mchezo ambao ni kama ni friend match tu hivi, lakini sio mchezo ambao labda unakuhamia sana, tutegemee kuona mabadiliko makubwa sana.
Mchezo ambao una figisu nyingi nje ya uwanja,
ya uwanja. Sikuta hata Young Africans hotel walioandaliwa na Ahly ndio hoteli ile ile ambayo wao wamefikia.
Okay. Hebu tuangazie Young Africans anaenda kukutana na ugumu kiasi gani kupata matokeo mbele ya Ahly akiwa katika uwanja wake nyumbani, lakini pia Ahly anaenda kupata na wepesi au ugumu kiasi gani pia mbele ya Young Africans?
Ugumu utakuwepo, ugumu ambao utakuwepo utakuwa ni ugumu wa kutafuta heshima kwenye group. Yaani kwamba kwenye kundi heshima ndio inatafutwa, kwamba mimi nishike nafasi ya kwanza ili nicheze na mtu ambaye anashika nafasi ya pili, nikianza naye ugenini, simeona, baadaye nije nimalizie nyumbani. Ile hesabu zangu zote zimekamilika kule, naweza labda nikaenda nikaruhusu bao moja au mabao mawili, nikaja hapa nikampiga mtu 4-3.
Nikaenda hatua ya nanili semifinal.
Hatua ya nusu fainali.
Kwa hiyo Kwa haraka haraka ni mchezo ambao ni heshima tu, lakini kama nilivyozungumza awali, mchezo ambao una pressure, ndio maana timu zote mbili zimekwenda kule, zimekutana, ni kama marafiki tu wamekwenda. Young Africans wamekwenda, viongozi karibia jopo zima wamekwenda kujifunza vitu kutoka kule. Kwa hiyo ni mchezo ambao una pressure, ni mchezo ambao ni kutafuta tu heshima, labda pengine labda na kutenganisha madaraja kwamba Young Africans ni kama upcoming giant kwenye nini, kwenye kundi hili kwenye ngazi ya vilabu upande wa kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Pasina shaka Beni, matokeo ambayo yatawafavor Young Africans kupata nafasi ya kuongoza kundi ni matokeo ya ushindi, lakini pia matokeo ambayo yatawafavor zaidi National Al Ahly kwa ajili ya kuongoza kundi, wao wanakushinda au kudraw, watakuwa na advantage ya matokeo ya kuongoza kundi kwa sababu utofauti wao ni alama moja. Endapo Young Africans akipata matokeo ya ushindi ambayo yatamwezesha kuongoza kundi, Beni, tuitoshe kusema kwamba kunaweza kuwa na uwezekano wa Young Africans kufanya kile ambacho walikifanya kunako kombe la shirikisho msimu uliopita kunako michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika.
Mpaka hapo ya Yanga mi binafsi sina cha kuwadai. Kwa hiyo wakipata ushindi, labda wakienda hatua robo finali, wakienda semifinal, Yanga wanatazama kitakachowezekana, lakini mimi binafsi kwa miaka yote miwili Yanga ambavyo wameanza kujitafuta kwenye michuano ya kimataifa, sina cha kuwadai mpaka hapo, mpaka ligi ya mabingwa wanasema si cha kuwadai. Hata ukisikia viongozi wanakuambia tunakwenda kucheza robo finali, tukiona inawezekana tunakwenda nusu finali. Kwa hiyo hivyo hujawahi kuishi nje ya malengo.
Na mara mwisho akasema kwamba licha ya juzi kusema alivyokuwa anahojia akiwa anafanyiwa mahojiano na Al Ahly TV akasema kwamba anaziona Mamelodi na Al Ahly akicheza finali, lakini mwanzoni alisema kwamba wao wanacheza mpaka mwisho wa mashindano
Manake ni bado yani maana yake watakapoishia. Kwa hiyo hivyo je, kuishi nje ya malengo kwamba mimi labda 2023 natakiwa nijenge, lakini kaja bonus ukabidi ununue na gari, utanunua, utaacha.
Si mambo yanatoka mazuri.
Sasa ndo kama vile sasa unaona kwambia unaweza ukawa unaishi ndani ya malengo, ukawa unatafuta yani kitu kwa malengo, lakini kaja bonus ya malengo mengine utayaacha? Hapana, Umeenda hotelini, umeagiza chakula, umeongezewa msosi, labda umeagiza nyama na ugali ukaletewa na samaki, utaacha?
Lazima uishi nayo.
Hauachi. Kwa hiyo kiufupi Young Africans wanatembelea kwenye bonus ya mafanikio. Umeona ambayo wamejiandaa kwenda makundi, lakini kaja bonus nyingine ya ziada wakafanikiwa kwenda robo finali, wakafanikisha kwa mfano msimu uliopita wakaweza.
lakini ambayo wameandaa, wao
Kwa hiyo sasa hivi wanaenda robo finali.
ambayo Mazingira pia walitengeneza wao wenyewe.
Mazingira wametengeneza wao.
Naam, mimi ni Karibu Mashaka, nilikuwa nikizungumza na mchambuzi wangu hapa ndani kwa ajili ya kile ambacho kinatarajiwa kushuhudiwa kunako ardhi ya pale nchini Misri, Young Africans akiwa ni wageni wa National Al Ahly katika mchezo wao wa mwisho wa kutafuta nani aweze kuongoza kundi D kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe utakuwa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni.